Hello, naitwa Viviana. Karibu kwenye kipindi chetu cha Step by Step. Leo nawaletea mtindo mwingine tena wa kubana nywele. Na nywele ambayo tunaenda kuibana leo ni nywele natural ambayo haijawekwa dawa. Lakini leo tunaenda kufanya kitu tofauti kidogo, kwa sababu nywele ambayo tunaenda kuibana imekwisha banwa. Nimeshabana kwenye fungu moja. Kwa wale ambao hawajui jinsi gani ya kubana hii nywele, angalia video zilizopita, utapata jinsi gani una uwezo wa kuibana nywele fupi ambayo haijawekwa dawa na kuzikusanya nywele pamoja, kuzifunga pamoja. Tunaenda kutumia Eco Gel. Tunachoenda kukifanya ni kuongezea manjonjo kwenye nywele hiyo ili kuweka style ya tofauti. Don't go anywhere.
Wapenzi wa Vivianatz, kuingia kwenye ukurasa wangu wa Instagram na kupata habari, vidokezo vya urembo, updates na mitindo mbalimbali, fungua ukurasa wa Google, andika vivianatz.official, chagua chaguo la kwanza, itakupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa wangu wa Instagram.
Leo nina zawadi nyingine tena kwa wapenzi wa Step by Step, na zawadi ambayo naenda kuitoa leo ni bunda mbili za nywele ya selfie. Ni nywele ambayo tumeitumia kwenye style yetu ya leo ambayo naenda kuwaonyesha. Tafadhali angalia mpaka mwisho wa video hii, utajua vigezo na masharti ambavyo unatakiwa uvipitie ili ushinde nywele yako ya selfie. Okay, kama nilivyowaambia tumeshabana hiyo nywele. Kwa hiyo kinachofuata tunaendelea na kustyle nywele yetu. Tutaanza na mafuta ya nazi. Unaweza ukatumia mafuta yoyote, mimi napenda kutumia mafuta ya nazi. Tumia mafuta yoyote ya maji. Unazipaka hizo nywele zako, na nywele ninayotumia leo ni inaitwa selfie. Kwa hiyo unaweza kutumia nywele yoyote ambayo unaona inafaa, lakini mimi nimeona hiyo ndio inafaa kwa style hii. Nitazipaka mafuta ya maji na pia nitazipaka conditioner, kwa sababu hii nywele nimeshaitumia mara moja, kwa hiyo na hii ni mara ya pili naitumia. Kwa hiyo una uwezo pia wa kufanya hivyo, sio lazima iwe mpya. Unaweza ukatumia pia nywele yako ambayo umeshawahi kuishonea lakini haijachakaa, na unaweza kuistyle vingine tena. Kisha tutatumia Eco Gel, tunazipaka ili zipate uhalisia wake, mawimbi yake yakae kwenye uhalisia kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu kumbuka hii nywele tumeshaitumia, imeshawahi kutumika. Kwa hiyo tunapaka hiyo Eco Gel ili tupate wimbi ambalo lina muonekano mzuri. Kwa utapaka, kisha nitachukua chupio, nitabana huo mkia wake wa nywele ili kuushikiza usisimame. Kwa hiyo nashikiza huo mkia wa nywele na nywele zake. Kama nilivyokuambia, kama hujui kubana hivyo nywele ili zibanike hivyo katikati, tafadhali angalia video zilizopita, zitakusaidia kujua jinsi gani ya kubana nywele fupi ambayo haina dawa. Kisha utachukua Eco Gel, nitapaka kidogo kwenye nywele ili kuzisawazisha na kuzinyoosha vizuri, huku nikitumia hicho kitana. Unaweza ukatumia kitana, unaweza ukatumia mswaki, ili mradi nywele inyoke. Kisha nitachukua hiyo sindano ya crochet na nywele yangu kama unavyoona, naingiza hiyo sindano kiuangalifu. Kumbuka hizo nywele zimebanwa tu, hazijasukwa. Unaingiza, unafunga hiyo crochet, kisha unavuta nywele, alafu unafunga kwa kuvuta hizo nywele zote mbili kwa pamoja kama hivyo. Kwa hiyo unavyozivuta zote mbili kwa pamoja, unatengeneza
kifundo ambacho kinafunga ili nywele isiachie. Naonyesha tena kwa karibu. Nachukua nywele hiyo na unaiandaa nywele yako, kisha hakikisha unapoingiza hiyo sindano iwe wazi. Kwa hiyo unaingiza kama hivyo, kisha unapachika nywele, unapachika hiyo nywele hapo kwenye hicho kama ndoana, kisha unafunga crochet yako, unavuta. Hakikisha unapovuta crochet iwe imefungwa, hiyo sindano iwe imefungwa ili isichanganye nywele, isiharibu nywele. Baada ya hapo, umeona kama hivyo, unazivuta hizo nywele na kufunga fundo lako. Unapofunga kandamiza chini ili usiharibu nywele na ili fundo lako likaze. Kwa hiyo utaendelea kufanya hivyo, utaendelea kufanya process hiyo hiyo. Ni rahisi tu, naamini mtaelewa. Kama hujaelewa, tafadhali utaacha comment, nitakujibu maswali yako au utanitafuta kwenye namba ya simu. Kwa hiyo tunaendelea. Baada ya hapo tutashonea hiyo crochet hapo kuzunguka huo mkia wa nywele kulingana na style yetu ya leo, ili aweze kubana hicho kifungu cha nyuma. Kwa hiyo tunazunguka hapo, tunatengeneza hiyo crochet kuzunguka mkia wake. Usishuke sana chini ya kisogo. Wewe angalia ninapoweka, pia wewe na wewe utaweka hapo kulingana na sehemu ambayo umebana. Kwa hiyo utazunguka hicho kisehemu chote kuizunguka huo mkia wake wa nywele. Hakikisha unazipanga vizuri kwenye mstari vizuri ili lipate umbo linaloeleweka. Unafunga kama hivyo. Kumbuka hiyo nywele tumeibana kutumia Eco Gel jamani, nawakumbusha tena. Nywele yake ni fupi, tumeibana kwa kutumia Eco Gel. Kama hujui, angalia video zilizopita. Narudia mara nyingi ili tupate kuelewana. Na hapo kwenye mkia, kumbuka tuliukunja, kwa hiyo napo unafanya crochet, unaweka nywele kama hivyo, unaendelea kuzungusha mpaka uhakikishe zimekaa sawa. Kama unavyoona, unazivuta kidogo ili uangalie kama zimetosha au kama zimekuwa chache, unaendelea kuongeza. Na hii nywele nimeikata mara mbili, sijatumia ile selfie ambayo iko moja kwa moja kwamba haijakatwa. Kwa hiyo nimeikata mara mbili kisha ndio nikaitumia. Na hii ni mara ya pili naitumia. Kwa hiyo naamini nywele ni nzuri, unaweza pia ukaitumia kwa sababu kama hapa nilivyokuambia naitumia mara ya pili. Kwa hiyo naendelea hapo kwenye mstari, tunaendelea tunafanya hiyo crochet yetu ili huo mstari uonekane na ulete muonekano mzuri. Unaendelea kufanya crochet yako, zijaze vizuri, lakini usijaze sana mpaka zikaboa. Unaweka tu wingi kidogo unaofaa. Na hakikisha usivute sana nywele, usije ukaziharibu. Unaweza pia baada ya kubana hiyo nywele yake ya chini ukaziacha zikauke, kisha ukaendelea au ukaendelea hivi hivi, kwa sababu Eco Gel inafanya maajabu, nywele haiwezi kuharibika. Kwa hiyo wewe unaweza ukachagua unatakaje. Kama unataka mteja wako akae nazo muda mrefu, basi zikauke kisha ndio unaanza kuweka hiyo crochet. Kisha unapima wingi kama hivyo. Mimi naona zimetosha. Baada ya hapo, nachukua mkasi, unakata hivyo vincha ili kupata urefu unaofaa. Lakini kama unataka ndefu utaangalia wewe, lakini zisimzibe sana uso ili nywele kidogo ionekane natural na iwe na muonekano mzuri. Kwa hiyo unakata kidogo kidogo huko kwenye ncha chini kwa kutumia mkasi. Ni vizuri usitumie wembe. Ukitumia wembe na maana utavuta, utakuwa unatumia nguvu kwenye kukata. Kwa hiyo tumia mkasi na unakata kama hivyo, unaenda chini, usikate flat. Kwa huko tunaendelea, tunakata hizo za nyuma nazo ili tupate urefu unaowiana. Kama unataka huku nyuma ziwe ndefu, kwa hiyo huku nyuma unaweza ukatumia nywele ndefu ambayo haijakatwa. Mimi za kwangu nimekwambia nimekata mara mbili hizo kabla ya kuzitumia, kwa sababu sijataka style yangu iwe na nywele ndefu hapo nyuma. Kwa hiyo nitazungusha hicho kinywele hapo, nitakibana na chupio, na unaweza ukaweka nyingi zaidi ya hapo. Mimi nimetaka hizo chache tu. Kwa hiyo unapulizia spray baada hapo ili upate mng'ao mzuri wa nywele, au unaweza ukapaka mafuta ya maji kulingana na chaguo lako, lakini spray ni nzuri zaidi, inakupa mng'ao mzuri bila kuzisumbua nywele wala bila kuharibu mawimbi. Kama unavyoona style yetu iko tayari na amependeza kwa kweli. Unaweza ukaenda kwenye harusi, kwenye shughuli yoyote. Tafadhali acha comment, usisahau kusubscribe. Asanteni kwa kuangalia, na pia angalia video zilizopita ili uweze kujifunza zaidi na zijazo. Asante. Wapenzi, kama nilivyoambia mwanzoni, nitatoa zawadi ya bunda mbili za nywele ya selfie. Ili kushiriki michuano hii, fuata vigezo na masharti vifuatavyo. Kwenye video ya Lace Wig Part 2, nitajie hatua zozote tatu ambazo nimezifanya mpaka kukamilisha ushoneaji wa lace wig style. Majibu yote yatumwe kwenye Instagram yangu kwa njia ya message, na usisahau kuandika jina lako kamili na namba yako ya simu. Michuano hii ni kwa ajili ya subscribers wa channel ya Vivianatz waliopo ndani ya Tanzania. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe ili uweze kushiriki michuano hii. Na majibu ya michuano hii yatatoka wiki 5 baada ya video hii kuingia hewani.